Ili niweze kukamilisha akapone ugonjwa.
Unaendeleaje? Mzima si? Okay, nilikuwa nataka uje mara moja hapo mbele tukutane.
Mashauzi. Naam. Njoo. Hii vipi? Sikuwa ama ulifanya mchezo? Mbona sofa bado chafu? Eh, nimekuuliza wewe.
Nilikuwa bado nafua nguo.
Gani?
Hivi unamfahamu kijana mmoja anaitwa K-Boy?
K-Boy nani?
K-Boy hivi ana nywele moja zimejikunja kunja kama nyoka nyoka hivi, sio nyoka.
Kusikiliza ninavyoongea na wewe. Mpaka hata kwa ncheki.
Wa mwanangu, nenda kabisa kamwambie mshamba mwenzako mwanangu. Oa, sina masiara ujue. Sina masiara.
Janet, nimekupenda kama mtoto wangu Janet. Uko unaniletea mambo ya kijinga Janet, tutoke, sikutaki kwangu, toka.
Na kiumbe chako.
Kiumbe changu kivipi? Nifafanulie vizuri nielewe.
Yaani na mtoto wako.
Hii chupa uende ukaitupe kwenye ufu wa bahari, kisha ukienda nyumbani, barabarani usizungumze na mtu yoyote yule. Ukiharibu masharti na kuambia usinifuate, nitakufanya kitu kibaya.
Aiwe zombi sonami zuka na magona mi. Hii mizimu leo. Hapo kwanza kuna kuvaa kofia. Which is which? I can't was okay.
Hivi ni kipi hasa kilichokukuta hadi mpaka nimekukuta kwenye hali ile?
Comment ça va? Comment ça va, nana? Aïe, ça va. Aïe, ça va, nana. Comment ça va? Diamond atatuua kweli. Hizi nyimbo hizi. Hakika tutakufa kweli. Kama mwili. Comment ça va?
Janet mama. Janet mama.
Ndiyo baba.
Nataka nikuambie kitu kimoja ambacho wasichana wengi hawakijui. Toa kwanza simu. Naongea na wewe. Unakuwa kama Hamisi. Nikwambie kitu mtoto wangu. Nguruma mama. Nguruma mama. Wewe ni simba wa kike. Uoneshi kivumbi. Kwanza hivi nikuulize, ako wapi huyo mfizuli Hamisi?
Yupo jikoni.
Eh? Unataka kuniambia mpaka saa hajapika?
Bado.
Kaniitie kwanza huyo mfizuli mara moja.
Wewe Hamisi.
Naam.
Unaitwa na baba na ufanye haraka.
Shikamoo baba.
Nani babako? Kaa kwanza chini. Sina mtoto mfizuli kama wewe. Mwanangu ni Janet tu. Na wala sio wewe. Ulishamaliza kazi nilizokuagiza?
Ndio baba, nimemaliza kazi zote kasoro kufua nguo za dada.
Na ukimaliza kufua nguo za dadako, njoo nikutume kwa mama Amina. Umenisikia?
Nimekusikia baba.
Toka hapa ibilisi mkubwa. Janet.
Usikue kama yule mfizuli. Kuwa mtoto mzuri. Usikue kama yule mtoto wa Hamisi venye liko. Linakaa kama lijinga lijinga hivi. Umesikia mtoto wangu?
Ndio baba.
Sawa mtoto wangu.
Baba, acha mimi nikuache, naelekea saluni.
Ndio. Saluni ya wapi tena?
Baba, angalia nywele hizi zimekuwa chafu.
Tafadhali. Na wewe usikuje kunichanganya wewe mtoto. Lakini kafanya haraka huko.
Vipi?
Poa.
Inakuwaje? Sasa mimi kuna kitu nataka nikushow au?
Gani?
Yaani kusema kweli mimi hapa nimekuelewa. Na nimekuangalia kabisa nikakaa kabisa muoni nikafikiria. Yaani kabisa nikaamua kabisa wewe kabisa mama mtu yani tujenge familia. Yaani wewe na mimi kabisa tujenge familia. Yaani wewe na muoni vipi?
Hivi kaka unanijua?
Ah, sio mpaka nikujue. Yaani kwa ufupi tu hisia tu zime.
Hivi niangalie mara mbili, naweza kuwa na wewe kweli?
Ah, sasa mbona kabisa hii gesi lakini hii gesi sasa ngoja kwanza. Ah, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa bei gani wewe kwani?
Hiyo haikuhusu.
Wewe usijali kama kula mimi muuni nitakaba huko nitaleta nitavunja kila kitu wewe bila tu yani bora tu mama mtu tu uvae unawili basi afu muuni wote yule akija kutembea tena mimi nakanyaga. Au sio? Micho yani hapa sasa kabisa kwa ula. Alafu mimi mwenzangu kwambia kitu kimoja, mimi jela siogopi. Mwenyewe kwanza ukinipeleka jela ni nini itwa nini? Ukinipeleka kabisa jela ni sasa kama umeniboost charge. Unaona? Yaani mimi popote mimi nakaa, mimi mwanajeshi nakaa nini, yaani kila kitu mimi nipo. Yaani wewe kikubwa tu nimekuangalia kabisa umefana na mama. Yaani kwa ufupi tu mimi nimekulike mwenzangu. Alafu mimi nimependa hiyo.
Nimekuangalia hivi, jiangalie kwanza. Hivi geuka. Mtu anaweza kuwa na mimi kweli?
Wewe tula kwanza, wewe tula alafu wewe. Mimi kwanza nimenyamaza tu ile ola. Nimenyamaza tu ile tu na kuangalia mchumba alafu lili. Oa wewe, acha mwanangu ungekuwa mtu mwingine wale mimi kabisa ningekuzingua hapo. Mimi oa wewe kwanza kabisa wewe unanijua mimi. Wewe kabisa mimi unanijua. Ah, nimeamua tu kuja tu kabisa wewe kabisa unafanana na mtu. Hata kabisa ukiangalia. Kwa geuka kwanza basi.
Hivi kaka unanijua ama unanifahamu?
Ah. Nani?
Nitakujazia watu sasa hivi.
Mimi ndo napenda hivyo. Yaani hata kama kunijazia kabisa nani wanajeshi hapa mimi ile. Popote mimi kambi mwanajeshi yote akija na naua nenda huko.
Nipishe huko.
Mwanangu kabisa, hisi ndo kabisa gesi lakini. Oa ni mwenyewe muuni tu. Ah, zile bangi zangu na float na kaa chinja ua. Oa we. Nitakupata tu. Oa we. Oa shangingi. Oa we.
Vipi?
Mdogo wangu unankomea si ndo au sio? Unakoroma.
Ah, bro, mbona tunazinguana sasa mambo gani haya?
Wewe tula. Tu tula.
Ah, bro, mbona sasa tunamwagiana moshi, mambo gani?
Wewe ngoja kwanza, tula kwanza. Subiri kwanza. Unanijua mimi?
Asikujui kwani wewe nani?
Unijue?
Sikufahamu.
Unanikoromea sasa.
Hapa tunaongea tu, mbona unamwagia moshi?
Tunaongea.
Ndio.
Mimi kabisa mimi polisi mpaka tunaongea.
Kwa sababu unatakaje baba?
Ah, mimi kabisa natakaje? Oa, unanijua?
Sikujui.
Basi niachie dombolo nyingi. Dombolo nyingi huwa mimi sitaki au sio? Shuka kwanza. Oa, tu. Tula kwanza, oa wewe. Tula. Oa. Tu. Tula.
Unanijua oa.
Bro. Sasa bro, simu sio yangu hii, simu ya mzee, unajua mna vitu vyake vingi humu bro.
Yaani usu mimi kabisa.
Ah bro.
Inanihusu nini? Alafu ngoja wewe ngoja kwanza.
Lakini sio simu yangu.
Kabisa mwanangu wauni kabisa hajakwambia mwanangu injia mwanangu sipite.
Hapana bro.
Yaani wauni mwanangu ndo tunaishi katika hizi road au sio? Saa zote ukipita kama mimi mchizi boti mimi niko oa uko na nini?
Sina chochote bro.
Hauna hela yote ile.
Sina hela yoyote bro.
Alafu mwanangu unapita hapa hapa hata hela yenyewe utapeleka oa.
Samahani bro.
Samani. Unajua kabisa samani wewe. Ewa Saula. Oa mdogo wangu Saula. Oa wewe, hii sura mwanangu nyingine. Oa. Sura. Oa wewe. Oa wewe. Oa. Njoo kwanza. Oa wewe. Oa. Oa sura kwanza. Ka toa mwanangu na unanitoroka mimi kabisa.
Hapana bro.
Mwanajeshi au sio? Oa. Mwenzako nishaingia mwanangu mafunzo yote yale. Au sio? Oa Saula. Oa Saula. Oa Saula. Oa jisaule, jisaule. Saula. Oa. Katika hii mitaa mwanangu ukipita mwanangu. Oa toka mwanangu. Toka.
Da! Nimenyang'anywa ile simu ya mzee, mlikuwa pesa zake mle. Tenda kumwambia mzee. Ai. Haya maisha.
Janet, Janet. Janet.
Sema shida yako.
Hivi Janet, ni kwa nini unashindwa kutofautisha mbivu na mbichi? Unajua fika ninavyokupenda.
Kwanza wewe utanisaidia nini? Huna mbele wala nyuma. Moja ikae moja isimame.
Sasa unacheka nini ndugu yangu?
Brother, pole sana. Acha kuniuliza maswali baraza mzee. Unafanya hivi? Nilikuwa na
Nitampata tu. Mimi ndio K-boy. Hakuna aliyenikataa.
Ah, oya, K-boy. K-boy. Oya, K-boy. Ha? K-boy. Unajua unashangaza kitu kimoja kwanza. Wewe unakuwa na tabia kama za kike. Yaani unaona kama vile ukiitwa ni kama vile unataka kutongozwa. Sasa mimi nakuita kwa unapoteza muda na kuitaita ndio nini sasa? Vipi lakini mpaka kama unione.
Nakuona ndugu yangu, sio kama sikuoni. Ila tu niko na shida.
Ah, ukosagi matatizo. Yaani kila kukicha. Ah, ni majukumu tu. Mambo mengine mengine. Ah, niambie leo tuna nini?
Si unajua msichana mmoja anaitwa Janet? Huyo ndo amesumbua akili yangu, amenisumbua akili kabisa. Hapa nilipo hata sijielewi.
Hivi wewe. Mbona uko na mambo ya kijinga sana wewe? Yaani mwanamke tu, yaani mtu kufika naye pale, upige ngeli zako nini, ndoa. Unashindwa kumpata kweli? Eh? Unajua nafurahisha kitu kimoja sana. Yaani umejitolea na maswaga jinsi ninavyokujua baba wa watu. Eh? Unamfuata mwanamke afu anashindwa kukuelewa. Ili kwaje paka kwanza nakukataa. Eh? Aje.
Ah, jamaa si nimepatana na huyo msichana hapo barabarani. Ah, nikaamua tu kumwelezea hisia zangu. Msichana akanikataa.
Aya.
Ndio maana hapo unavyoniona hivi. Sijui kama niko chini, niko juu, hata sijielewi.
Ni kama na laana. Laana soma. Sikia nikwambie sasa. Wewe ni rafiki yangu. Sawa? Inabidi mimi nikupe ushauri, maana mimi ndo mwenyewe naitwa Mr. Gospel. Hivi kwanza nikuulize, venye ulienda pale, ulienda na kamzizi kokote?
Ah, hapana,
Ushaharibu wewe naye. Ulimwengu mpya sasa hivi.
Unapofuata mwanamke inabidi kuwa na kamzizi. Sasa sikia. Kama udema mkataa, mimi na mganga wangu, au sio bwana? Huyo mganga wangu mimi nakupeleka na kushughulikia kila kitu. Maana mimi nilikuwa kuna demu nilikuwa namfuata.
Una uhakika?
Uhakika upo bwana, 100%. Umeona?
Sawa, kama una uhakika sawa.
Sasa huyo mganga atakurekebishia kila kitu. Atakuosha nini, mambo yote yanakuwa sawa nini. Hata sio udem peke yake, utapata madem kibao hivi, au sio? Kwa hapa inabidi tu uchukue muda wako mwenyewe uende kuonana nani tena? Mganga. Ushaona? Atakuhudumia kila kitu. Wewe unakaa na mikosi wewe. Kwa inabidi twende huko, kila kitu kitakuwa sawa. Usijali lakini. Unajua best yangu, au sio?
Sawa.
Ndio hivyo bwana, maisha ndio. Kwa hiyo tunaenda sasa hivi au siku nyingine?
Ah, tutaenda baadaye baadaye, mida mida.
Baadaye.
Ah, wacha niende nitulize kichwa kidogo, maana nasikia kichwa kinaniuma. Hata sijielewelewi, mwili joto. Acha niingie ndani nipumzike.
Mapenzi ni ulimwengu mpya baba. Sawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuja kujulia hali. Ni kwamba mimi natoka kidogo. Itabidi sasa nifike kwa kina nani hapa? Kwa kina Faustin. Acha nikumcheki kwanza. Au sio? Wewe tuliza kichwa kwanza. Tuliza pressure. Sawa baba?
Sawa.
Mapenzi haya. Sasa kichwa kinaanza kumuuma huko shauri yako.
Hao vijana siku hizi bana.
Odi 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 hapa mzee mwenzangu. Odi hapa. Sasa sijui kalala huyu. Odi hapa.
Karibu.
Nakuona.
Karibu.
Na wewe unioni bana.
Nakuona.
Bwana siku. Ah, niko nataka nikusalimie vipi?
Salama.
Bwana, mambo vipi?
Nini?
Sasa hapa hakuna hata kiti ya kukaa kabisa, mzee Mashauzi kabisa. Utapata kiti au?
Kiti.
Kiti cha kukaa Kwa maana nina habari na wewe bana.
Habari nzuri au nataka tu nikupe kiti zangu, nataka uongee tu ngonjera tu hapo.
Ah, wewe nipe kiti kwanza utavijua tu ukinipatia kiti.
Sawa, acha nikutafutie kiti.
Haya, tafuta.
Sawa.
Asante mzee mwenzangu.
Karibu basi.
Hapo ndo unajua mambo bana.
Au si?
Ah, unanifaa pata nakumbuka ujana wangu.
Ah, mzee mwenzangu. Maana mimi nakujua wangu kusagi mapya wewe.
Mimi hapa sikosaki kabisa. Hivi unajua ninakuletea habari za moto moto za kukupasha.
Kama gani?
Hivi unamfahamu kijana mmoja anaitwa K-Boy?
K-boy nani?
K-Boy hivi ana nywele moja zimejikunja kunja kama nyoka nyoka hivi, sio nyoka.
Oh, huyu K-boy nywele zinakaa kama misumari.
Huyo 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 huyo. Sasa nikwambie sasa. Kwenye harakati harakati nikawa tafuta tafuta maisha kimaiti maisha, ushanipata. Nikamkuta kwenye kona fulani, kuna kona hivi kula tembea hapo, nikamkuta alikuwa amesimama na binti yako. Ngoja ngoja ngoja. Sina kupatia habari kaka.
Habari gani?
Haraka haraka haraka.
Wewe umeniambia habari za moto moto hapa. Hizo ndo habari za moto moto.
Bado hujaachaga unani. Ikaa kwanza nikwambie mzee mwenzangu, tulia kwanza, chai inapoa kwanza.
Wewe mzee wewe. Anakaa kama beberu.
Acha sasa nikwambie sasa. Sijamaliza. Nikakuta hivi kwenye hii harakati nani hii. Ushasikia sasa? Nikakuta kwenye hii harakati za mahaba mahaba, sijui wenyewe wazungu wasema romantic. Ushanipata? Mkono uko kwenye kiuno hivi. Ile kiuno.
Unasemaje?
Ndio hiyo sasa nimekupatia taarifa kaa hiyo.
Uko na hakika?
Hakika upo, macho yangu ndio shahidi. Wakati kutafuta tafuta maisha.
Ndio.
Sasa ndio nikawakuta kwenye ile kona yao sasa. Ushaona? Unaona kwenye sisi tulia nikwambie, alikuwa amemshika kwenye nini?
Umewapata wapi kwanza usiniambie?
Harakati ya kizungu ya.
Baba, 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 baba.
Vipi nani baba kwanza?
Baba, nimepigwa na mianganyo hela yako baba.
Unasemaje?
Nimepigwa na mianganyo hela yako baba.
Hela yangu nani kupiga?
Ndio baba. Nimepigwa na Nagwa baba.
Huyu Nagwa.
Ndio baba.
Nakwambia hivi, hicho kichapo chenye umepigwa leo ndio hicho chachindia, ndio chakula chako hicho.
Baba, Nagwa huyu mimi namjua mimi huyu.
Ndio.
Huyu Nagwa, huyu Nagwa.
Unamfahamu?
Baba, kama ndio Nagwa anayefanyaga hivi. Jiandae baba.
Nakwambia hivi, utaenda kulala huko huko nje. Sijui ndio kwa nao, sijui enda kala, mimi kainataka hapa ni pesa zangu. Toka kwanza, toka.
Mzee.
Sidhani kama mtoto wangu anaweza fanya hivyo.
Janet huyu unayemjua mimi? Ah, sidhani. Au. Ama naweza kuwa kweli. Maana wasichana siku hizi ndio hivyo tu shebele shebele. Lakini sidhani kama ni kweli.
Ile tu shwari ile chapko. Chapko za usio. Vipi niambie zinaendeleaje zile misho wa?
Rafiki yangu mimi mtaani, yani nimezunguka mwanangu, sijaona kitu.
Wewe mtoto mboi, wa eh. Hebu njoo hapa, wa njoo. Rafiki yangu. Tukana jamaa.
Oh. Mwanangu, si uliitwa pale na brother? Eh.
Sikusikia bro.
Wow. Umeitwa na brother Nagwa hapa.
Wa blaza tulia dogo.
Oa, sema ndio shangingi.
Wa we.
Nisamee bro.
Wa we, tula kwa tula. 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 Simama, wa simama. Wa we, simama.
Nisamee bro.
Natoka wapi?
Nilikuwa hapo baba ananituma.
Babako anakutuma. Ngoja wewe, ngoja. Wa tula, tula tu. Tula. Wa we, tula mshindo, sikiza. Babako amekutuma au si? Una nini kwanza?
Nilikuwa na simu.
Iko wapi?
Ile imo ndani pesa nyuma.
Ah, muone kaichukua kumbe. Chizibodi. Ah, sasa mwanangu wewe umefika hapo hujapeleka chochote sasa mwanangu wewe nini wewe?
Nisamee bro.
Piga goti, piga goti.
Nisamee.
Kwa mimi nakusaula au si? Mimi nakusahau. Ngoja kwa unanijua? Wampe taarifa mimi nani?
Huyu Ngoma Nagwa rafiki yangu.
Nani?
Ngoma Nagwa.
Saule jamaa. Oh, jisaule mwenyewe, jisaule, jisaule. Haraka haraka. Wa kaambie machizi wote wakipita hapa mwanangu mimi. Wewe fanya haraka, fanya zako. Wa toka. Toka, toka, toka. Toka. Wa toka.
Vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Ni vyema tu ukajifunza ukaelimika, mengine wenda utayaona utayaacha. Matokeo mabaya ukikosa kujifunza, hususa wazazi ya walimwengu yatakufika. Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo. Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela.
Na mimi mganga namwamini 99%. Hii ingine nimekuachia wewe. Ushaona?
Fike kwanza. Muone huyo mganga kama anaweza kusaidia.
Wala wako
Ça va. Aya ça va. Aiwe zombie sonami. Suka na magonami. Eh. Hey. Hii mizimu leo. Mpaka kwanza kuna kuvaa kofia. Which is which? I can't your socket. Aiwe zombie sonami. Suka na magokoma sava. Ah, Diamond hapana. Acha aende mbali. Koma sava. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Zombie easy beaters big work.
Viatu hivi ndio na shida. Oh, hiyo unaona hiyo vitu. Kwa viatu. Hauruhusi kuingia na viatu. Chini gani chini? Pole pole visipunguze hivi. Pole pole tako litaenda. Utakuja viripuke hapo papo.
Samahani.
Okay. Kipi kimewaleta?
Shida tu mganga.
Kama vipi pesa au
Si pesa. Ni mambo tu ya wasichana. Kuna msichana fulani nimemnoki, yaani kwa kweli nimempenda, lakini kanifanyia madharau, yaani amefanyia madharau tena hadharani. Tena hadharani mbele ya watu.
Kakutukana.
Kanidharau.
Na wewe tatizo?
Mimi hamna kitu, ni mwenzangu tu hapa.
Mbona kama wewe ndio uko na matatizo mengi kumliko huyu? Naona kabisa una nyota ya mbuzi.
Mganga hapana. Mganga.
Una pesa?
Hamna.
Sasa. Kwa hiyo wewe ni yako moja tu.
Emi yangu ni hiyo tu.
Unataka tu akupende kila mahali anakufuatafuata.
Awe ananifuatafuata kama mkia yani.
Sasa kuna kaugumu kidogo, niko na masharti. Mkiaweza tu, yani kila mahali mtakuwa mnaenda, demo anakufuata. Anywhere you go, that nani is follow you.
Masharti gani hayo sasa?
Eh?
Mganga, hapo kila kitu kimeisha.
Yeah. Simple.
Unajua matatizo ni ya kwake.
Eh.
Lakini kwa sababu mimi niko naye, nitamsaidia hata kwenye masharti.
Yeah. But nani au masharti ni ya peke yake, wewe hufai kuna nini.
Usijali.
But akiharibu nyewe wote mnaharibikiwa. Unakataa nini? Ndio hivyo. Sasa ni hivi. Sasa ngoja niite mizimu labda naweza kusaidia. Najua hayo mambo ni ya mizimu. Unajua sasa hivi nataka niite mababu mzungumze na unajua kitambo mababu walikuwa na wake wengi, wake saba, wake nane. Kwa hata huyo wako mmoja ni simple ya.
Msingi.
Kwa hiyo venye masharti atakayowaambia mumsikilize.
Lazima tutafanya yote. Tena kwa haraka.
Lazima tusikilize.
Yanakuja na Ani. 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 Sasa K-boy.
Kusikiliza.
Sikiza masharti. Unanisikia?
Kusikia.
Sharti la kwanza. Ani. Nataka uniletee jasho la nyoka. Jasho la?
No.
Sikiliza masharti. La pili. Nataka uniletee mti mjamzito. Umeelewa? Mjamzito ambaye kuna miezi 4. La tatu, uniletee mbavu za nzi. Mbavu za nini? Za nzi. Hayo mkiaweza basi. Hebu mnampata kirahisi. Alifika? Sasa alifika sasa babu. Bila shaka mmeshaongea naye.
Baba, wewe unaitikitiko umemwona baba wapi?
Nimemsikia babu akiongea.
Wewe ulimsikia kiroro.
Aliwapa masharti ama kwa hapa?
Alitupa masharti.
Mtayaweza?
Tutafanyia kazi.
Ataweza, ataweza. Ataweza. Mganga mimi sipo.
Tutafanyia kazi.
Wewe ona.
Hakuna shida. Sikizeni, sikizeni kwanza. Sikizeni, mnisikilize. Hawezi, ngoja.
Arekebishe Kiswahili.
Hawezi asiweze. Hebu niongee kwanza hela zangu hapa. Toeni hela mweke humu ndani kwanza.
Kuna shida zake. Mganga sange kutumia kwa M-Pesa.
Na pesa yangu ishaharibika. Ya chenyewe hichi. Sasa mnaweza enda, tushamalizana. Masharti tu myazingatie properly.
Lakini mganga ngoja kwanza kidogo.
Yes.
Mganga mimi nilikuwa naomba kitu kimoja.
Acha maneno mengi tuende ndugu yangu. Huyu mtaalamu huyo.
Sasa wewe masharti yako, wewe masharti yako wewe, alafu ukiharibu tuharibikie sisi wote, ndio mambo gani? Muongelee mbele wewe. Utalete hizo mbavu za nzi wewe.
Washenzi kabisa.
Wa vipi?
Poa poa.
Inakuwaje?
Safi kabisa.
Ile msomali chukua basi, au sio?
Ile kabisa. Msemaji.
Mitaa ngapi? Unaenda mitaa ngapi?
Niko na kwanza niko nakutafuta sana.
Unanitafuta mimi?
Wale kwa kutafuta sana wala.
Wewe unanitafuta mimi? Yaani wewe unanitafuta nabo.
Mbona unatafuta wewe?
Changu kabisa unamtafuta nako.
Mimi miaka nyaka. Unaona sasa ngoja nikwambie. Kwa tongoza tongoza huyu sijui nani Janet huyu.
Janet, kafanya nini tena?
Sasa ndo maana nilikuwa kutafuta nipatie taarifa. Na mimi ninaitwa Mbea aka Mbea. Unaona?
Ah, ni wewe kabisa wewe mdogo wangu Mbea. Unaimba taarabu kwenye mitaa au sio?
Sio mpatarabu. Unaona sasa chani kupasha leo Mbea, Mbea unakaza kopo. Unaona akipunguza makofi basi. Unaona nilipotoka hivi mishemishe zangu nilimpata, unamjua kijana mmoja anaitwa K-boy.
Hey boy.
K-boy anavuma hapa kwenye mitaa mitaa hivi juzi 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 anatoka nini mshamba mshamba hivi.
Ana ile tunaruka naye huyo twende. Mshamba mshamba.
Anavaa maswaga fulani. Huyu sasa ndo nasikia naruka naye bana.
Haya, twende. Ani anaruka kabisa na udemu.
Nimemuona, nimeshuhudia kwa macho yangu mawili kabisa. Asi ninakuwa naenda yeye hivi sasa.
Angoja kwanza njoo hapa.
Nilijua tu haiwezi ishia huku.
Ngoja.
Nilijua tu haitaishia huku. Ninapita
Ah, sikiza basi, tuliza mapepe. No. Sasa mbona unakuwa kama kike kike lakini mdogo wangu?
akikaka nitusinaongea lakini nishakupatia nisha
Sikiza, hai tu wa tu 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 tula au sio? Tula vunga au sio? Wewe mdogo wangu. Hizi taarifa unanipea ni za ukweli ama tu ile roho zako ndo unaimba sana au sio? Alafu nisikize mwanangu, mimi kabisa nikija kukuta mwanangu unanidanganya, unipa tu taarabu hazipo wewe.
Wallahi
Unanijua wewe, unanijua. Unanijua cha kwanza unanijua. Unanifahamika kako.
najua brother, najua kama unajua brother zangu.
Ndugu yako mimi. Wewe masiala staki au sio?
Sasa hutaki kaka.
Ah.
Brother, sio niende tu nyumbani tu hapo basi.
Wewe. Nisikize sasa, nisikize sasa au sio? Fyatuka basi. Hiyo taarifa ile vunga. Njia huku wewe unapita njia huku wewe. Si ndio njia huku? Wewe. Yes.
Oya Gosbet mwanangu, oya. Oya vipi mwanangu?
Ah, safi.
Ah, kwaje?
Namshukuru Mungu mzima.
Mwanangu, hivi unavyoniona hivi, huu mguu ulikuwa kwangu.
Ulikuwa unakuja kwangu
Nilikuwa nakuja kwako.
kufanya?
Si unajua mwanangu, tangu tuende kwa ule mganga ni kama sielewi ule mganga ni masharti yake magumu kabisa.
Wewe si ulipewa masharti ya mganga, sasa una mimi nusu
Masharti wewe sijui manyoya ya mbu sijui nini hayo utatoa wapi? Ni masharti magumu. Mbavu za mbu sijui ni inzi sijui ni nini ni kiroboto hata sielewi.
sasa wewe unajua na changamoto. Sasa inabidi ufuate masharti, sawa baba?
Ah.
Ili ukamilishe mpango wako. Si unamtaka mwanamke au?
Ndugu yangu hapo siwezi. Hata wewe mwenyewe nilikwambia uende ulete utazitoa wapi?
Lakini ni kweli hapo kidogo muongee ukweli.
Hapo sasa.
Ila sasa kama kuna uwezekano, sikia nikwambie. Wewe mganga ni kweli anazingua, hata mimi mwenyewe angenipa masharti singeweza. Ila fanya hivi, kuna mganga mwingine. Wewe mganga atakupeleka. Kwa nafikiri labda kidogo anaweza kukushughulikia seti.
Labda inawezekana, lakini sina uhakika.
Huyo mganga anakaa sio maeneo fulani. Kwa hiyo mimi nafikiri Jumamosi tukutane mimi na wewe.
Jumamosi hii inayokuja.
Ah, sio hii Jumamosi, hii nitakuwa na kidogo nitakuwa nimetoka. Hiyo ingine.
Okay, sawa.
Sawa. Kwa hiyo tukikutana ndio mambo yako yataisha na huyo mganga. Na muamini 100%. Umeona?
Si mbaya.
Kidogo hiyo 101%.
Si mbaya.
Lakini kwa sababu tu wazungu wakaweka hiyo 100.
Ni hivyo tuwafanyaje sasa?
Safi basi, tutakutana.
Tupatane hiyo siku basi.
Okay, thank you bro.
Oya we, mbona hatufiki ndugu yangu?
Jamani, tusikie kwa kupigana. Sawa. Unajua niliwahi kuja hapa kitambo, lakini sasa naona mazingira kama yamebadilika vile. Sio kama ni
Si hapo ni msitu lakini.
Kama taswira. Tujaribu kwanza. Unajua nilikujaga huku kitambo sana. Sasa unajua kitu kingine. Sijui kwa nini waganga wanapenda kukaa
Sasa utajuaje?
wateja. Hapa tumeshafika kwa mganga. Kwa hiyo inabidi tutulie. Ukileta jeuri utatolewa sehemu ya siri kubwa.
Sawa.
Alafu ndo najenga.
Alafu tena. Wageni. Karibuni vijana, karibuni. Mgeni paka nani? Shikamoo. Inaonekana mna shida sana. Sogea sogea kijana, umevaa miwani kama unakimbizwa. Tulia tu. Pigeni magoti. Pigeni magoti vijana. Pigeni magoti. Sijioni mnaswaga sana. Pigeni magoti. Hapa ndipo mganga. Mtasaidiwa shida zenu zote. Sawa? Mtulie tu.
Mganga,
Ndiyo mwanangu, ongeza sauti, ongeza sauti.
ni kwamba mimi na huyu tumekuja hapa wana shida.
Tulia kwanza, nilivyokuona mkitoka kule, niliwaona vijana wangu mna shida sana, tena haswa huyu ndio mwenye
Huyu ndo amekuja huyu.
Kijana unaonekana uko handsome, lakini unakosa mrembo kama yule. Kwa nini?
Sijui bwana, sijui kabisa.
Tulia kwanza, tuongee na mizimu. Sawa? Tulia tuongee na mizimu. Vijana wako wamekuja wana shida. Hasa kijana, zungumzia hapa shida zako. Haraka.
Tayari mganga.
Sawa kijana, sawa kijana. Kijana, masharti utayaweza kweli?
Naweza mganga.
Unaongea tu kwa sababu una shida, masharti utayaweza kweli?
Nayaweza.
Sawa. Sawa. Unaona hii chupa? Uende ukaitupe kwenye ufu wa bahari. Kisha ukienda nyumbani, barabarani usizungumze na mtu yoyote yule. Ukiharibu masharti na kuambia usinifuate hapa, nitakufanya kitu kibaya.
Sawa.
Kanazane wanivalakine wanitegereza, wanivalakine wanitegereza, yatongere masharti yangu wanawe. Nadhani umenisikia. Sawa vijana wangu.
Amesikia.
Mwelekeze, mwelekeze.
Hapa karibu si vinamharibikia.
Hivi na mharibikia.
Mimi sipo la.
Hata wewe.
Wewe usibishane na mganga wewe.
Azawe dada mkarita. Azawe madam. Aze madam karita. Wewe acha kelele bana, nenda kunikana.
Nenda, sasa wewe shida zako mpaka tuende kubebana bebana tu.
Masharti ya kwangu karibu na mimi nimeharibikiwe. Baba mjose mizimu yangu ni mwenye nze kunikutukia. Cha baba na cha wao. Ti. Ti. Topo.
Hello baby. Unaendeleaje? Mzima sio? Okay, nilikuwa nataka uje mara moja hapo mbele tukutane. Yaani uje hapo mbele, yani hiyo barabara ndefu tu kutoka hapo nyumbani kwenu upite hivi. Yaani utakuta barabara ndefu yenye inaelekea Ni mbele yako tu ukikuta ile barabara ya kulia, fuata hiyo utanikuta hapo mbele. Poa, nakusubiri. Haya, poa.
Oh baby.
Oh, baby, mambo.
Poa.
Ah, mzima.
Mzima.
Twende mbele, twende.
Hamna, karibu.
Hey, karibu karibu, hapo ndio nyumbani. Ni karibu ndani. Kweli hatari. Acha nikusifu kwanza, nikupe sifa zako. Kumbe mtoto unaziweza wewe. Yaani staili hii nachoka hii, tumeingia hii, yaani mpaka za dogi, sijui inaitwa dog style.
Haya basi basi. Mimi naenda nyumbani.
Ah, karibu karibu karibu, jichunge barabarani. Kweli waganga nilikuwa siwaamini, lakini huyo mganga fanya kazi yake kwa uhodari sana.
Samani dogo. Samani dogo. Mgonjwa wangu anaendelea.
Mgonjwa wako amepata nafuu kidogo na aliweza kupoteza damu na mguu ulivunjika na ubongo ulitikisika kidogo na mkono ukatembea. So lakini anaendelea poa, na malipo unafaa utoe nini milioni 2 ili niweze kukamilisha akapone mgonjwa wako.
Yote nitagharamia mimi, wewe mtibu tu awe salama.
So ningeomba uende room number 4 ukalipe malipo. Kwanza huyu mgonjwa ni nani yako?
Ni rafiki yangu.
Rafiki yako? Ah, jina lake kwanza ni gani? Niandike kwanza kwenye kitabu.
Anaitwa Raj.
Raj. Okay, sawa, ende ukalipe malipo na nadhani atapata nafuu na atapona.
Aya, asante.
Sawa. Moyo.
Nini? Mbona unanifuatilia?
Alafu wewe tula mwanangu. Sasa mbona kabisa kichangu, mbona kabisa mimi unielewi? Kwa sababu gani kabisa kidemjoo kabisa mimi nakufuata, mimi nakutaka. Nishakupangilia kabisa ndonga kabisa. Nisha kabisa kuambia nakupenda mwenzangu. Yaani mbona kabisa unielewi kichangu? Nakupenda mwenzio kabisa nishakwambia. Alafu kabisa sheria kabisa nishakuwekea. Sasa vipi sasa?
Umemaliza? Umemaliza?
Nishamaliza mimi.
Maana nakuona unaongea, unazunguka, sishakwambia sikupendi. Mbona unakuwa mgumu kuelewa?
Sasa mwanangu mimi ukiniambia sikupendi, yani sasa kabisa umeniambia nini nakupenda. Yaani kaka kabisa ulikuwa hujui sasa. Ndio nakwambia. Ukiniambia sikupendi, mimi kwangu kabisa mimi nichukulia kama unanipenda.
Mpishe kwanza, unanipotezea muda.
Alafu wewe mwenyewe mwanangu kichi yangu, da, unajua hata mimi kabisa mimi nimependa nini kabisa. Eti oa we. Senyewe kabisa tunaishi mwanangu maisha yetu ya kuungaunga. Mwangalie kule tako hana afu analinga. Mweu nini?
Siku hizi unajisikia?
Sasa yani kwa afadhali ya
Unaendeleaje? Uko sawa? Pole lakini.
asante.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Habari za saizi. Habari za saizi.
Salama. Karibu.
So nilikuwa nakuja kuangalia hali ya mgonjwa na kaa naendeleaje, niweze kumjulia hali.
Aya, karibu keti.
Mgonjwa. Mgonjwa.
Naam.
Naendeleaje?
Na namshukuru Mungu kwa sasa.
Sio umepata nafuu kwenye mguu au bado?
Ya at least sasa hivi najisikia afadhali kidogo.
At least sasa hivi unajisikia kidogo. Mimi nilikuwa nakuja kumwangalia kama mpata nafuu, ndio hivyo. Nadhani mnazingatia, unampa dawa. So umpe dawa wakati ukifika na umpatie chakula kinafaa kama nilivyokuandikia huko, ndio hivyo. Nadhani kila kitu kiko poa.
Kila kitu kiko sawa kabisa.
Okay, nilikuwa nataka niwaache lakini atakuwa sawa nadhani after miezi 2 ama 3 hivi. Okay.
Aya, asante dokta.
Shukran.
Asante.
Okay.
Aya, kila la heri. Umesikia daktari alivyosema?
Ya ninamsikia.
Huwa unakula, alafu mkono upendi kula, huwa unakula.
Ya nitajitahidi kufanya hivyo.
Aya, na kutumia dawa kwa wakati.
Haya.
Ipasavyo.
Okay.
Aya, sawa.
Sawa sawa.
Alafu unajua nifurahisha sana kitu kimoja rafiki yangu.
Kitu gani ndugu yangu?
Yaani mambo yako yanaenda kistar star.
Ah, hivi.
Unajua kikuangalia hata sasa hivi eh?
Eh?
Kamili kidogo kanaanza kunawiri. Tuambizane mzee baba.
Ah ah. Sidhani.
Unakataa?
Sidhani nikikwambia unaweza fanya, lakini
Alafu unajua ni rafiki yangu. Unanifurahisha sana kitu kimoja.
Kitu gani sasa?
Maana siku hizi nikikuona ni wewe tu na maluku. Yaani sielewi, naona siku hizi umekuwa na mabadiliko mwenzangu kwa mwili kidogo eh. Kana nenepa nenepa, sijui ndo nakula maamira rafiki yangu.
Ah, sio amira ndugu yangu. Yaani tu sema maisha yenyewe akishajipa sasa unakuwa fresh.
Ah, tuambizane sisi za mafanikio.
Alafu ndugu yangu, acha nikwambie kitu. Yule demu yule Janet nilikuwa naye jana jana alifika nyumbani hapa. Ah, nakwambia kumbe yule mtoto fundi. Alafu yule mganga. Ai, mganga yule kiboko.
Si nilikwambia mimi? Yule mganga mimi namjua.
Ah, nilikuwa mara ya kwanza sikuwa siamini ndugu yangu, mara ya kwanza sikuwa siamini, lakini Sai, Mambo fresh.
Mambo fresh. Yule mganga mimi namwamini 99%.
Yaani kwa sasa hivi ukimkuta Janet shemeji tu.
Wacha wewe. Kosa hivi nimeondoa shemeji, nikimwona njiani, ah, shemeji vipi?
Shemeji yako kweli kweli.
Hujambo?
Shemeji vipi, ujambo, unaenda wapi?
Sasa
Sijui hayo mambo sasa. Nawe kuwa shemeji kweli bwana.
ila angalia sasa, muda wa kuoa. Inabidi uoe.
Ah, kuoa nitajipanga bado sasa hivi.
Wewe vipi? Kwa unataka kula afu uache?
Nitajipanga ndugu yangu. Kula niache nini? Unajua lazima chakula ukionje ndio utakijua ni kitamu ndugu yangu.
Sasa wewe umeshasema fundi. Ushajua tayari kila kitu hapo. Oya mzee baba, cha muhimu hakuna cha kujipanga.
Nishajua lakini nitajipanga.
We angalia mazingira uoe, umweke mke ndani, sio kwa unachezea chezea.
Sawa sawa ndugu yangu, nitaoa.
Inakuwa uzinzi mbele za Mungu ujue.
Raj!
Kwani mna Raji mwingine humu ndani?
Raj! We boy!
Naam.
Kuja bana. Kuja bana. Ulikuwa wapi na ufagio?
Ya, nilikuwa nje hapo nafanya fanya usafi. Unajua mimi nimezoea kufanya fanya usafi nyumbani, ya ndio nilikuwa fanya fanya usafi hapo.
Aya, keti chini tuongee. Hivi ni kipi hasa kilichokukuta hadi mpaka nikakukuta kwenye hali ile?
Ya, ilikuwa hivi. Baba, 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 baba.
Hey. Vipi nani baba kwanza? Eh?
Baba, nimepigwa na nimenyang'anywa hela yako baba.
Unasemaje?
Nimepigwa na nimenyang'anywa hela yako baba.
Hela yangu nani kupiga?
Ndio baba. Nimepigwa na Nagwa baba.
Huyu Nagwa.
Ndio baba.
Nakwambia hivi, hicho kichapo chenye umepigwa leo ndio hicho chashindia, ndio chakula chako hicho.
Baba, Nagwa huyu mimi namjua mimi huyu.
Ndio.
Huyu Nagwa, huyu Nagwa.
Unamfahamu?
Baba, kama ndio Nagwa amefanyaga hivi. Jiandae baba.
Nakwambia hivi, utaenda kulala huko huko nje. Sijui ndio kwa nao, sijui enda kala. Mimi kenye nataka hapa ni pesa zangu. Toka kwanza, toka.
Pole sana kwa kilichokukuta.
Asante.
Aya, jiandae basi twende soko. Samahani. Samahani kidogo. Unajua kipindi tulivyokuwa kwa hospitali, daktari alitaka kujua majina yako. So mimi nikamwambia unaitwa Raji. Vipi, unaitwa nani?
Ya, hapana, mimi si Raji, mimi naitwa Hamisi. Ya, ila nimetokea kulipenda hilo jina.
Oh, asante. Nimependa kisi nimejua jina lako.
Haya, asante. Na mimi ningelipendelea kujua jina lako. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Wina.
Wow, una jina nzuri.
Asante. Aya basi kajiandae twende soko haraka.
Haya.
Aya poa. Ila kijana mzuri. Nikaa muda mwingi niko single. Ila wacha tu.
Ah, Cheusi. Wawe. Hebu jibanze mwanangu, hebu njoo kwa tutoka, yani njoo huku.
Wewe vipi unanitaka au?
Nikutake mwanangu. Ah, basi mimi nakutaka njoo huku jivuruge.
Wewe vipi? Suja hapa kama unanitaka.
Mwanangu wewe. Nikufunge masta, njoo hapa jibanze hapa.
Oh, ajiheshimie basi. Ukija hapa napungukiwa nini mwilini? Ha?
Wewe kwanza unanijua mimi kwanza.
Acha tu nikuheshimu.
Hebu jibanze hapa mwanangu wewe.
Kwa sababu hizo Nakuja tu kwa sababu hizo ndevu basi. Asema. Nakusikia.
Inakuwaje?
Fresh.
Oh, shega na salama si ndio? Oh, jibanze hapa kuna kodi nataka nikupe mwana ukampe mshamba mwenzako.
Wewe kweli. Oh, ukiongea hapo mimi sinakusikia. Shida iko wapi? Mpaka nisogee hapo. Yuko niga.
Unankoromea au sio? Oh, wewe mwanangu mwanangu. Wewe unanijua.
Ah.
Wewe mwanangu kabisa nkodi gani? Ama unanidharau au sio?
He?
Unanidharau? Oa sikiliza mwanangu.
Wa mwanangu unanitisha sasa.
Oa tula mwanangu, nitakuchenchia mwanangu, unjui sikujui.
Seka sana.
Sikilizia sasa mimi mwanangu nataka nikupatie kodi wewe. Wewe sasa angalia hapa. Nataka nikupe kodi mwanangu, ndo kampe mshamba mwenzako mwanangu. Kwa
Wa brother, wewe sema mambo kwenye msimamo basi. Sio unakuwa unaongea ongea unataka kunitishia hapo. Taingiana sasa hivi. Umeenda kuchenchia ujue.
unaweza ukaniingia mimi mwanangu.
Nakuonea huruma tu.
Unaweza ukaniingilia mimi au sio?
Au basi wewe sema tu.
Oa mwanangu, mimi kwenye mate ujue sasa hivi. Ah, ngoja kwa kwenye mate mwanangu. Nkunyonye.
Wa basi aishi.
Sikiza basi nikusomee kesi, sogea hapo mwanangu.
Ah, sema sasa.
Sogea hapo, oa tula.
Ah, sawa mheshimiwa.
Sikiza mimi nikupe kodi ukamwambia kabisa mshamba mwenzako mwanangu. Si anaitwa nani ule jamaa wako unafuatana naye?
Nani tena?
Swaiba yako ule anaitwa nani?
Wewe unamsema nani? Mimi na wengi.
Simjui huyo huyo sasa ndo huyo huyo. Kama uko na wengi katikati, wewe chagua tu yani jizungushe. Ubongo wako utautafuta mwenyewe alafu sikize nikupe kodi. Kamwambie hivi achai mwanangu na nani na Janeti. Wewe mwanangu.
Yaani unataka kumsema K-boy?
Kwa kumbe unamjua. Mwanangu ukija kumuona mwanangu akona Janet. Oa.
Hapana.
Nitajua mimi mwenyewe cha kumfanya. Mimi kabisa nitachukua mguu kati mguu kati nitajua mimi mwenyewe cha kumfanya. Kwa kifupi
Sawa basi. Aishe.
Oa mwanangu nenda kabisa kamwambie mshamba mwenzako mwanangu. Oa, sina masiala ujue. Sina masiala. Sheria.
K-boy.
Ah, vipi? Mbona uko hai hai?
Na haraka kidogo. Maana nilikuwa kama vile nakimbia lakini sio kweli.
Unakimbia tena?
Bwana, nilikuwa nakuja kwako.
Kwangu tena?
Nikupasha habari moto moto.
Na mimi nilikuwa natoka sasa unasemaje?
Ila sikia nikwambie. Kumbe na mimi nakuwa mtu mbaya eh?
Wewe?
Inabidi na mimi historia yangu iandikwe kwa watu wabaya duniani. Hai, maana nimechokifanya huku.
Yeye umefanya kitendo gani mpaka kikakufanya uandikwe kwenye story yani hatua baya?
Kitu cha maajabu sana.
Nakusikiliza.
Ninavyoongea na wewe. Mpaka cha kwa ncheki. Unajua huyu muhuni ambaye anakuwa hapa mtaani.
Muhuni? Muhuni gani huyu unamjua mimi ama kuna muhuni mwingine hapo mtaani?
Ambao namjua wewe.
Nagwa.
Huyo Nimechomfanyia Nagwa.
Haya.
Yaani sijui kama taelezaje, hata kutembea sijui.
Nagwa umemfanyia kitendo mpaka ashindwe kueleza watu, ashindwe kutembea.
Maana kama nimembemenda. Sikia nikwambie. Nimemkuta njiani. Akaniletea za kuleta. Oh, nyoko nyoko nyingi.
Endelea.
Nakwambia nimevyoonana naye. Nimemtia makofi.
Makofi.
Nikampiga mijeki. Mtoto damu zikaanza kumtoka kwenye mapua.
Hiyo kesi ndugu yangu.
Unajua nimemuumiza vibaya sana.
Hiyo kesi.
Na nilivyokuwa nampiga ndo akaanza kuniambia eti oh, sijui mpelekee K-boy habari, sijui na hivi, sijui achana na Janet.
Habari gani tena unaniletea mimi?
Uachane na Janet. Ndio habari analetea hiyo.
Sasa yeye na Janet wanahusiana nini ndugu yangu? Yeye na Janet sasa kuna kitu gani kinaendelea kati yao?
Hapo ndipo niliposhindwa kuelewa. Ila nimeumiza vibaya sana.
Hao wahuni bwana, wahuni.
Ila sijali.
Hatutakii mema.
Ila sijali. Mambo atakuwa sawa, au sio? Ila hiyo tu ndo habari ambayo nimekwambia, kwa hiyo mimi kama naondoka hivi. Seti.
Sawa ndugu yangu.
Tutaonana bwana.
Sawa sawa. Karibu. Sasa huyu Nagwa anatafuta nini mimi? Bwana wahuni mbona anapenda kutuonea mtaa huu? Mpaka nimesahau kufunga mlango. Huyu Nagwa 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 muda wote Nagwa. Ngoja nifunge mlango mimi niende zangu.
Oh. We Janet. Janet. Hizi unaanza kutoka mapembe. Jana ulitoka bila kuaga na sikujua ulirudi muda gani, na sasa hivi unatoka bila kuniaga. Hiyo tabia ulianza lini?
Nazi ikiiva lazima wakulima waigombanie, maana ikikaa ndani itakuozea. Na kingine, mimi nishakuwa mtu mzima.
Ina maana unaanza kunitusi siku hizi na unatoka bila kufanya usafi. Haujaosha vyombo wala hujafagia nyumba. Unaguna tu, unagunia wapi?
Ni ujinga wako kumfukuza kaka Hamisi.
Unanihitaji?
Ni ujinga wako kumfukuza kaka Hamisi, maana mimi sijui hata kupika. Nitafanya nini?
Ina maana siku hizi unaanza kunikosea adabu. Pumbavu. Ama kweli samaki mkunje angali mdogo. Ha. Kweli naanza kumkumbuka mwanangu Hamisi. Angekuwepo Hamisi sasa hivi nilishakula kitambo. Da. Mwenyezi Mungu nisaidie. Janet, unasumbuliwa na nini? Eh?
Baba, nasikia kichefuchefu.
Kichefuchefu? Kwani una nini?
Inaweza kuwa ni malaria.
Malaria. Twende
Wapi baba?
hospitali.
Baby.
Hai baby, vipi? Mbona na mabegi na jua kali hili?
Hamna, mimi na habari hizi mbili.
Mbili. Habari gani tena?
Ya kwanza na mia hapa na ya pili na kiumbe chako.
Kiumbe changu vipi? Nifafanulie vizuri nielewe.
Yaani nina mtoto wako.
Yaani mimi mtoto wangu na wewe.
Eh.
Haya, niambie we mtoto kaingia lini humo ndani?
Baby unanichekesha. Kwani umesahau ile siku?
Siku gani?
Siku ile nikakufurahisha ukaenjoy.
Siku moja alafu goli moja. Kwani ilikuwa goli la ushindi ama nini?
Ndio hivyo ishatokea.
Kwa taarifa yako, mi sina mtoto na huyo mwenye kwa tumbo yako sio mtoto wangu mimi. Nadhani umenielewa. Alafu usichokijua, mimi ninazo stori zako zote. Yaani wewe uko na mimi peke yangu, uko na wengi. Yaani wengi, unajua wengi. Hata nimesikia juzi juzi ulikuwa na Nagwa, sijui wakina nani huko, yaani wakina Nagwa, sijui wengine hatajulikani.
Baby, wanangu wa nani? Mbona nasikia kama unanichanganyisha akili? Eh?
Wewe unadhani mimi bwege? Yaani mimi sijui chochote. Mimi stori zako ninazo. Yaani nimeziweka kama wewe unasemaje kwanza?
Kwa hiyo umesahau ile siku. Kwa hiyo umesahau ile siku. Yaani baby leo unanipiga kofi mimi.
Wewe kama nani nisikupige kofi? Wewe kama nani kwanza?
Kwa hiyo ulipokuwa unanibinua binua pale umesahau.
Ah.
Leo unaniona mimi sina thamani.
Sasa unamaanisha hiyo raha nimesikia peke yangu, wewe hukusikia raha kabisa?
Sasa mimi nitaenda wapi?
Kwa taarifa yako, sitaki kukuona kwangu na sitaki mazoea na wewe kuanzia leo. Ah ah.
K-boy, acha hizo.
Nini?
Acha hizo.
Chie kwanza, niachie. Muone huyu.
K-boy. Mimi nitaenda wapi?
Ya so mchumba ndo tunaelekea nyumbani, ila usiwaze. Ya mzee ni mtu wa kawaida sana, wala sio mkali. Ya usimwogope.
Najua.
Ya so usimwogope mzee. Kama kawa naenda nakupeleka pale na kutambulisha kwake, umeona. Mwingine atafuata baadaye.
Itakuwa poa sana.
Au sio?
Nitashukuru sana kwa sababu sio kawaida kwa kila mtu.
Kaka. Kaka.
Ah. Hebu tulie, hebu tulie. Tatizo nini?
Baba kanifukuza.
Amekufukuza?
Ndio.
Kwani umefanya kitu gani?
Hata sijui.
Ah.
Kwani nani yako?
Huyu ni dadangu.
Vipi, si tungeenda basi naye.
Hebu tuende naye, hebu tuende naye. Ya mzee, sasa mbona nilimkuta sister nje, kulikoni?
Muulize mwenyewe kitu ambacho alichokifanya.
So, dada, ni kipi ambacho umekifanya?
Ana mimba huyo. Asikudanganyi kitu chochote.
Sister, ni kweli una mimba?
Ni
Una mimba?
Basi linaongea, inakaa tu hivyo kama kuna kijana alimpea ujauzito. Ndio Keibo, ndio Kinyogi, sielewi. Muulize sister yako vizuri.
Ni kweli kaka, ila nimeenda amenifukuza.
Acheni malumbano, nyie ni familia.
Hamisi.
Naam.
Na huyu ni nani?
Ya kwanza samahani baba. Kwanza mzee, acha nitangulize samahani kwa kuwa sikukujulisha kabla. Ya huyu hapa ndiye atakayekuwa mke wangu wa siku za usoni.
Naona sio vibaya kijana kujitahidi. Hamisi mtoto wangu, nimekusikia, lakini naomba unisamehe yale ambayo niliyokufanyia.
Hapana baba, usiseme hivyo.
Kwa nini?
Siku zote mkubwa akosei. Na kwani yani ilitokea nini hadi kufikia kumtesa mwanangu?
Ni venye tu hujui mtoto wangu. Ni story ndefu sana.
Mashauzi.
Naam.
Njoo. Hii biti ulisukua ama ulifanya mchezo? Mbona sofa bado chafu? Eh, nimekuuliza wewe.
Nilikuwa bado nafua nguo.
Saa zile ndo ngana fua nguo. Yaani wewe nilikuambia ukogope nyumba usikule masahani, mimi nakuta masahani uchafu, maviti uchafu, mai kila kitu kiko uchafu. We mtoto nitakuwa mwi nyumba. Wewe uko mtoto gani we? Baba yako mimi alinihangaisha, niacha na mimba ya miezi 3 akakimbia mimi. Ah, toka uende sukula masahani.
Mama, nimemaliza kazi zote, nipe sasa na mimi chakula.
Chakula. Toka pale. Chakula, najua chakula. Baba yako anajua kama we. Sasa alikuacha uko na mimba miezi 3 we. Chafioto.
Watoto wangu, dunia imenifunza sana. Hamisi na mke wako, nawaomba sana na wasii, msikuje kuiga vitu ambazo nilikuwa nawafanyia. Munisamehe sana watoto wangu.
Wifi, usilie. Jambo likitokea, imeshatokea.
Hamisi mtoto wangu, niambie ndoa yako lini?
Ndio mzee. Ah, mzee usiwaze.
Nisiwaze kivipi?
Ah, hivi karibuni tu mambo yatakuwa sawa.
Ulishaanza kuvuta bangi nini?
Ah, mzee, mambo na bangi tena.
Unaniambia sasa nisiwaze.
Mzee, mbona pressure vipi? Mambo yatakuwa poa, tusijali. Mambo yote tutafanya hapa nyumbani utajua kila kitu.
Wewe niambie tu siku ya harusi basi ni lini?
Mzee, utajua kaa kwa kutulia mzee.
Eh?
Ndio.
Nikae kwa kutulia.
Tulia.
Njoo nikwambie kitu. Njoo kijana wangu.
Mzee, mzee.
Yule mtoto unafahamu sijui ndo anaitwa K-boy. Tutakuja kumpaka mafuta ya PDD. Umesikia? Usiambie mtu lakini.
Nimesikia mzee. Tutalifanyia kazi hilo jambo usiwaze.
Tutalikamata. Sawa.
Ah.
Blaza
Funika funua aibo.
Mshaanza. Mbona mimi nianze au nikusubiri wewe umalize?
Yeah. Anza.
Ni kwamba kama mnavyonijua ni mimi tu yule yule mtu wenu. Kwa majina naitwa Gosbet Elias, nafahamika katika mitandao mengi katika jamii na mitandao yote ya kifamilia, kwenye YouTube, Instagram, TikTok unaweza kunipata. Ni kwamba sasa hivi tuko location, tunakuja kuandaa kitu kipya, yani kitu kizito. Kwa hiyo tunahitaji tu ma followers mwe makini mkiendelea kutazama na vitu kama hivi. Usisahau kusubscribe.
Mwarabu mweusi huyu hapa.
Umarabu mweusi. Usisahau kusubscribe.
Subscribe.
Kusubscribe.
Usisahau kusubscribe au
Kusubscribe. Subscribe, comment na share pale. Vitu kama hivyo.
Kwani hivi ni kitu gani?
Na mimi naona si
Hiki ni kitu gani hiki hapa?
Tunaenda kushoot part nyingine. So ndo tunaenda location nyingine, tunahama location. Yeah. Kwa hapa hivi tunaenda location nyingine.
Nitembea huko huko. Abzee kati hapa ndani nani utanipige nani hapa ni matope. Huyu jamaa ana
Hapa ni matope.
Ah ah, oya. Tuangalie sehemu nzuri kama oya oya. Kama pale
Yani nipige kwanza mimi picha hapa. Wewe unapiga picha mimi na rekodi.
Na record behind kwanza.
Picha kabla kurekodi. Au.